Miezi 6 tangu kuanza kuwasili kwa wanajeshi kutoka nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki upande huu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, baadhi ya wakazi wa mji wa Goma hapa waelezea hisia zao.
Tangu wakujie gisi uliwahi kusema, tuliweza kusikia maoni yao ke wanakuja ili watusaidie kurudishaji wa amani mjini kwetu, nchini kwetu, ila tangu wakuie hatujaona amani, ni tungali naona tu insécurité mu ville yetu ya Nord Kivu mpaka kuma intérieur. Kwa nini tunasema vile? Tungali na wakaaji na wakaaji wanaendelea kuongezeka ndani za makempe siku kwa siku.
Bo, kusema kweli hakuna mabadiliko. Sie tunakosa kama hii nchi yetu wako wanaibeba wapi? Sababu tangu majeshi imefika tumekosa kama kazi yao ni watu wanakia fanya kazi gani? Sababu wakati wako wanafika tuko tunaona wanakaa mazone zenye M23 inaokipe na wanaikala na M23 pale, na M23 inaendelea kulipisha mataxe illégalement, population inateseka kupita barrière, wanalipisha pesa nyingi sana, na ile majeshi kwa naona ile yote bila kusema hata neno moja. Alafu sisi vile raia tunaona kama vile walikuja njoo kutupora mali pamoja na M23. Chakula tulikuwa tunakula kutoka Rutshuru mpaka leo hii hatuione nafika hapa Goma kirahisi. Ndio maana niko naona kama EAC na M23 ni bamoya.
Bon, depuis balikuja atuone évolution, masasi nikulia kila siku, atuone changement. Tulizaniaka kukuya yabo tutaona changement dans les brefs délais, mais tungali tuna boga shie, tungali tuna boga juu atuone changement yoyote, na tungali najuliza kazi yabo ye balikia fa abaiweze wala tuko mu niveau gani hasa ya maendeleo yenyewe, wala barudie wala babakie, atujue sasa point gani tunaweza pana pale. Mavile zingali occupées, ba réfugiés biko mingi kumungini, mashida ziko mingi. Sasa tuseme tena nini pale?
Ikiwa bado hali inaendelea kuwa mbaya zaidi katika baadhi ya maeneo hapa mkoani Kivu ya Kaskazini, wananchi katika mji huu wa Goma wameitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuungana bega kwa bega na jeshi la FARDC ambayo ni njia pekee ya kutokomeza makundi yote ya waasi hapa mkoani Kivu ya Kaskazini.
Tangu bafikia hapa ndio vitu vinaharibika. Sie tunaamini, mie binafsi mimi naaminia jeshi la Kongo. Juu haiko ndio vita ya kwanza mimi naona na basoda betu ba Kongo banaganye na habasaidiwe na jeshi lolote. Ndani yangu naona kama hakuna ile AC, CAC, CAC na Uganda bote ni Banyarwanda. Sie tunalomba basoda betu bapigane, tuko na batoto benye biko nguvu. Bapigane kusudi bale banani bale bakimbizi barudie makwao. Sisi tunashinda kwa mabarabara tunabasikilia huruma sana. Uko naona mama mzima na watoto alishagonjwa bwaki. Akikuwa kwake hawezi gonjwa ile bwaki, anayakisa anaweza piganisha mshamba yake. Bafukuze bale batu. Basi sema watu balienda wanabakia Kibumba. Eske Kibumba ni Rwanda? Donc gouvernement iko na contrat ya Rwanda juu bakiane na Kibumba. Ile ya kusema banaitika masesele fe no, ndio ni kwa organisation yabo. Pale ndio banajitayarishaga, maana yake kwa bana forme. Ndio naonaga tena banakia ongezeka zaidi. Basoda betu nabo juu basi ni Bakristu banayo kabiko msesele fe kumi yuko bana bakamatia position.
Ni kwa kusema au wana mission yao yengine, lakini sisi wanatudanganya kemi walikuwa ku mission ya amani, yani walikia ku zone tampon tukapiga adui au ndio wanakamata pale, haiwezekani. Ila tunalomba tu government yetu watie pesa kwenye jeshi na tutagombania nchi sisi wenyewe.
Aidha, vyanzo kutoka mashirika ya kiraia katika wilaya Masisi na Rutshuru bado vimeendelea kubainisha kuwa waasi hao wa M23 wanaendelea kujiimarisha katika maeneo mbalimbali maeneo hayo na kufanya kwamba hali ya usalama iendelee kuwa baya zaidi. Benjamin Kasembe, DW, Goma.